Ukimuona mtu bakhili usiwe na shaka kuwa muoga. Kama mtu mbakhili hata ukamwona akizungumza, atafanya hivi, mimi siogopi, mimi nini, mrongo. Kwa nini? Kwa sababu angelikuwa kweli ni shujaa asingeogopa kutoa. Sababu anayetoa ni shujaa, haogopi kuwa kitaisha ama kitafanyika nini. Mkarimu siku zote ukarimu umefungamana na shajaa. Na ndio maana Mtume sallam hakuna mfano wake katika ushujaa, na pia hakuna mfano wake katika nini? Katika ukarimu. Hakuna mfano wake. Na ndio yule bedui alipopewa mbuzi kiasi cha kufunika bonde zima, alikuwa akipiga kelele arudi kwao asema aslimu ya qaum fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, la yakhafu min al-faqr. Sababu katika shajaa ni mtu asiogope kuwa kesho utakuwa maskini, usiogope ya akhi. La takhsha min dhil arshi iqlala. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala khazain zake zimejaa, hazeshi. Sasa mara nyingi mtu bakhili ni muoga, tena muoga sana. Huyu akipigwa na homa tunafa, mimi nitakufa jamani, sasa itakuwaje? Nafikiri hii ndo ile, yule pia ankufa na hii. Umeona, uliza uliza. Muoga hakuna kama yeye. Ndio wale sindano ikiletwa pale atakudungwa sindano aweza kusoma adhkaru sabah wal masaa zote pale pale, hana subra kabisa. Adhkar zote atazimaliza pale pale, atakumbuka saa hiyo zote. Nini? Uoga. Mchunguze vizuri utakuta bakhili. Mara nyingi mtu akiwa bakhili, hii sifa huwa yafungamana na sifa ya uoga. Sababu lau kama angelikuwa shujaa asingelikuwa nini? Bakhili. Ili eleweni vizuri. Na ndio maana Mtume sana mara nyingi akimwomba Allah amlinde kutokana na uoga, hata ya nini? Aljubn walbukhl, na ubakhili.